Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Nataka niongelee kidogo maono ya Jacobo. Nitaongelea tena baadaye katika video inayofuatia, katika maono ambayo Bwana amenionyesha ambayo yanaendana na hiyo, na pia yanaendana na yale maono ambayo ule dada alizungumza, mpango wa kuoa watumishi wa Mungu, na yale maono ambayo Jacobo aliyasema kuhusu kuinuliwa kwa watumishi wa Mungu na vita inayokuja. Amen. Nitazungumzia hayo katika video inayokuja kwa sababu maono hayo yanahusika na hizo jumbe ambazo wamezitoa. Amen. Yani majibu ya hizo jumbe ambazo wamezitoa. Amen. Lakini ni pamoja na hiyo ya kisima, lakini nataka nizungumze hapa ili kidogo, na amezungumza vizuri, lakini kuna baadhi iko tofauti kidogo, sio mbaya, lakini kuna tofauti kidogo katika maelezo, katika kuelezea. Sawa? Amen. Sitaelezea maono yote, ila nataka nitoe tafsiri. Amen. Tafsiri kisima. Najua kisima ni shimo. Yaani kisima ni shimo, sawa? Na hakunaga shimo zuri. Sawa? Tafsiri ya maji, maji yako ya aina nyingi sana. Sawa? Kuna maji ya bahari, kuna maji ya mto, kuna maji ya bwawa, kuna maji ya kisima. Sawa? Na maji yenyewe yanajieleza. Kuna maji meupe kabisa, kuna maji yale yanakuwaga kama rangi ya udongo, alafu kuna maji ya blue. Amen. Kwa hiyo ili utafsiri na uelewe maana halisi ya kuhusu maji, lazima ujue maji yale yako katika sehemu gani. Kwa mfano kisima cha maji. Sawa. Yesu alimwambia ule Msamaria, nipe maji. Nipe maji ninywe. Si ndio? Yaani maji yalikuwa kwenye kisima. Maana maji ya kwenye kisima ni maji ya kunywa. Sawa. Kwa maana kwamba Yesu akamwambia, ungelijua unayeongea naye, ungemuomba yeye maji. Na alipojua, na akamwambia nitakupa maji. Yeye Msamaria akatafsiri maji ya pale kwenye kisima. Akamwambia, ha, ndugu yangu, hichi kisima kina enzi na enzi. Yaani akatafsiri anavyojua yeye kibinadamu. Lakini akamwambia maji ya uzima. Neno la Mungu, uzima wa milele. Amen. Maji ya uzima, neno la Mungu. Amen. Ndio maana alimuuliza, una wanaume, mlete mume wako. Akasema ana wanaume watano. Maana yake yule mama ni mfanya dhambi, ni mzinzi. Kwa akamwambia atampa maji ya uzima, atampa neno la uzima, atampa. Yaani kuonana na Yesu pale tayari ilikuwa kwake ni ofa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Twende sasa. Tunasema hivi, kitu chochote kinacho kuwa na rangi ya blue, yani rangi ya blue yote kwa ujumla inahusisha mataifa, yani inahusisha ujumla. Kama ni kazi ya Mungu inahusisha international, tuseme hivyo. Sawa, rangi ya blue. Kwa ukiona maji, maji ni uzima. Sawa, uzima ni uhai. Alafu pia hayo maji ni neno la Mungu. Sawa, neno la Mungu la uzima kupitia maji, yani unakunywa. Sawa. Kwa hiyo tunapoona maji yana rangi ya blue, maana yake ni watu wa Mungu au mataifa kwa ujumla. Sawa. Ukihusisha wote wa Mungu na wasio wa Mungu, yani mataifa kwa ujumla, yani inahusisha huduma ya kimungu au jambo la kimungu kwa watu wote, waovu na wasio waovu. Rangi ya blue. Rangi nyeupe inahusisha utakatifu, usafi kwa watu wa Mungu pekee. Sawa. Rangi nyeusi inahusisha uchawi.
na matatizo. Rangi nyekundu inahusisha damu na matatizo, yani matatizo ya damu, matatizo ya kifo. Nyeusi inahusisha matatizo ya uchawi, ushirikina. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Alafu rangi ya udongo inahusisha matatizo, mikosi, balaa. Sawa? Unanielewa? Rangi ya njano inahusisha upendo wako wewe, sio upendo wa Mungu. Upendo yani binafsi inahusika na wewe, yani mambo yako wewe binafsi, yani inahusika na wewe mwenyewe. Sawa? Amen. Sasa ukiona maji ya mto au kibwawa, yale maji ndio yatakupa message kwamba kile ni nini. Sawa? Tunaposema kuna mitego ya kichawi, maana yake wewe unapotembea katika ulimwengu wa roho ukakutana na kidimbwi cha maji, yale maji ni ya udongo. Ukikanyaga maana yake umeingia kwenye mtego, umeingia kwenye matatizo, utakutwa na matatizo, umeingia kwenye shida, kwenye mikosi. Unaposema mtego wa kiroho, maana yake unavyoviona vidimbwi kama hivyo unaviruka. Yaani unakuwa unatambua, yani sio unajiendea tu unajikanyagia kanyagia kila kitu, unaruka. Kwamba kuna maji hapa, unaruka. Ukiona kichemchem maji meupe unajua kusudi la Mungu. Hata unaona unapata maono, unafungua bomba. Bomba linatoa maji meupe, maana yake umefungulia uzima, neno la uzima kwa watu, au umewapa. Ukiona umefungua bomba linatoa maji yale ya meusi yale kama udongo, maana yake umefungulia shida kwa watu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana yake. Amen. Kwa hiyo hapo tulikuwa tuna tafsiri juu ya kile ambacho ndugu yetu hapa alikuwa anakizungumza ili tuweke mambo sawa, na nishazungumza kuhusu habari za rangi. Kwa hiyo hivyo bahari ina rangi nyingi. Unaweza kuona bahari au ziwa ina rangi ya udongo, kuona bahari au ziwa ina rangi nyingi, maji meupe pe yanameremeta, au kuona ni ya blue. Kwa tafsiri message itakuja kulingana na rangi uliyoiona. Amen. Ndiyo mambo ya kiroho hayo. Amen. Hizo ni nakupa wewe ili upate kujifunza. Lakini kuna wengine mpaka leo hawajui kujifunza mambo ya kiroho. Wamekazana ubishi, wanasema yule ni nabii wa kuzimu, wanajifunza wanayojua wao. Kumbe wanajifunza mambo ya kuzimu, wanafundishwa na mapepo na roho chafu. Wapo ambao walimkataa Musa, Mungu kaamua kuwatumia roho za giza sasa zianze kuwafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Niishie hapo, Mungu akubariki sana.